Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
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 La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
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 La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah,
Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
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 La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula, Allah ambaye ameziondoa masiku ya Ramadhani. Mchana wa Ramadhani tulifunga na usiku wake tukasimama sala za tarawih. Allahu akbar, masiku yameisha. Allahu akbar, Ramadhani imeondoka. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa hadha idukum, na hii leo ni sikukuu yenu, sikukuu inayokuja baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani. Ni furaha na ni furaha iliyoje! Umma Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada an samu waqamu watasaddaqu, baada ya kufunga masiku yao na wakasimama mausiku yao na wakatoa sadaka mbalimbali, ikiwepo kufuturisha na kuwasaidia wasiojiweza. Zile siku zimeondoka, na jana Ramadhani imeondoka. Jua lilipozama Ramadhani imeondoka na Shawwal imeingia. Tumo ndani ya mwezi Shawwal. Allahu akbar. Ahibati fillah, ndugu zangu, ni uzuri ulioje baada ya watu kukamilisha kufunga na kukamilisha ibada zao, Allah amewawekea sikukuu ya Eid el-Fitri, Eid watakayoweza kuisherehekea kwa pamoja, walionacho na wasionacho. Na ndio maana kwamba furaha inakuwa kubwa pale ambapo alionacho anamsaidia asiyenacho kwa kumpa zakatul fitri, ili kila mmoja asherehekee, kila mmoja afurahi, kila mmoja atabasamu, kila mmoja aweze kutarajia yale aliyokuwa akiyafanya mwezi wa Ramadhani, kwamba sasa atalipwa, aingie katika furaha kwa haya ambayo ameyakamilisha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa subira umeondoka. Kwa nini tunasema umeondoka? Ramadhani ilikuwa ni mwezi wa subira. Tarakta taamaka wa sharabaka waljimai liajli llah ibtighaa mardati llah. Uliweza kuikandamiza nafsi yako, ukaacha kinywaji halali, ukaacha chakula halali, ukaacha jambo la mahusiano baina ya mume na mke wake mchana wa Ramadhani. Vyote hivyo mlimudu kuviacha ibtighaa mardati llah, ni kwa sababu ya kumridhisha Allah na kutafuta radhi za Allah. Leo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sisi tuwe miongoni mwa wale ambao wametajwa kwenye Qur'ani ya kwamba radhiyallahu anhum wa radhu anhu, Allah amewaridhia na ninyi mmeridhia mlichokifanya, Allah atawalipa jalla jalalu. Hakuna mlichopoteza, hakuna mlichokosa, kila mlichokifanya kimeandikwa, kimedhibitiwa, kimetunzwa, na kila mmoja sayujza, atalipwa siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salimin, siku ambayo watu mali zao hazitowasaidia wala watoto wao na familia hawatosaidia chochote, illa man ata Allaha biqalbin salimin, isipokuwa yule ambaye ametangulia kwa Allah moyo wake ukiwa umesalimika. Tunamwomba Allah jalla jalalu mioyo yetu ikiwa imetaharika na imeoshwa imesafishika kipindi chote cha Ramadhani. Ayuha nasu ibadallah, mwezi wa toba umeondoka. Watu walikuwa wanafanya toba na kufanya istighfar, wanafanya istighfari lailan wa nahara. Sasa mwezi ule umeondoka. Hii ina maana gani? Yale uliokuwa ukiyafanya kutubia mwezi wa Ramadhani, basi uendelee nayo na miezi mingine, kwa sababu Ramadhani ilikuwa ni kozi kwa ajili ya kutumikia miezi 11 ijayo. Kwa hiyo usisubiri ufanye makosa tena na madhambi tena, ili usubiri Ramadhani nyingine iji uje kutubia tena. Ayuha nasu ibadallah, Wewe ni nani mpaka ukabaki hai leo? Na yule ni nani mpaka akaondolewa? Yule ni nani? Wewe ni nani? Usisubiri kesho, fanya leo. Ayuha nnasu ibadallah, mwezi wa toba, milango ilikuwa iko wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuthibitishia na alisema mwezi wa Ramadhani milango ya pepo ilikuwa iko wazi na milango ya moto ilikuwa iko imefungwa na mashayatini walikuwa wako jela. Leo mashaitani wote wamefunguliwa na milango ya pepo imefungwa na milango ya moto iko wazi. Leo sio siku ya kufanya maasi, wala kesho sio siku ya kufanya maasi, wala mwaka wako wote sio siku za kufanya maasi, kwa sababu sasa sheitani yuko fildi na anaanza kazi leo. Anaona umma, watu wamesamehewa, umma, watu majina yao yapo kwenye milango ya pepo. Sheitani hatokuwa radhi na hilo. Kwa hiyo atahakikisha kwamba leo leo baadhi yetu wengine wataharibu amali zao zote walizozifanya mwezi mzima, zitaharibika leo. Ahibati fillah, itakuwa umefanya nini sasa? Umefunga mchana wa Ramadhani, umeacha kula na kunywa, unashindwaje kuacha mambo ya haramu yatakayoendelea kipindi ambacho sio Ramadhani? Ramadhani itakuwa sio funzo kwako, bali Ramadhani itakuwa kwako ni muhula na msimu wa kuja kufutiwa dhambi na kuendelea na dhambi zako. Na lengo sio hilo ahibati fillah, lengo sio hilo ahibati fillah. Eleweni kwamba ninyi ni watu muhimu na mmewekwa na kuachwa kwa ajili ya jambo muhimu ambalo ni ibada. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ahibati fillah, kwa kuwa mwezi wa salatu tarawih imeisha, sala za tahajjudi zimebaki, baada salatu isha sala za witri zimebaki. Kile ulichokifanya Ramadhani endelea nacho, sala za witri usiziache, sala ya tahajjudi usiache, kwa sababu Ramadhani ilikuwa ni funzo kwako, na kilichokufanya ukajifunza tutakiona kipindi cha mwaka mzima. Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukuratan wasila. Muhammadu Rasulullah walladhina ma'a, Muhammad ni mjumbe wa Allah na wale waliokuwa pamoja nao wanatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wakali, ni washupavu katika kuyatekeleza maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah sote, mwezi wa Ramadhani umeondoka, uondoke na madhambi yetu. Tunamwomba Allah jalla jalalu, mwezi wa Ramadhani ulikuwa ni mwezi wa subira, subira iendelee katika vifua vyetu. Mwezi wa Ramadhani umeondoka, ulikuwa ni mwezi wa sadaka, sadaka zile ziendelee, kwa sababu Allahu hayyun daimun la yamutu wala yafutu. Allah yuko hai na hafi wala hasinzii. Ndugu zangu katika imani, yeyote aliyokuwa anaabudu Ramadhani, basi Ramadhani imeondoka. Lakini yeyote anayekuwa anamwabudu Mola wa Ramadhani, Mola wa Ramadhani yuko siku zote na ataendelea kuwepo, na sisi ndio tutakaoondoka. Na ihusia nafsi yangu, wale ambao wanatakasal katika ibada, wale ambao ni wavivu katika ibada, tuendelee kipindi chote cha maisha yetu, hatta yaatiyaka alyaqin, mpaka siku utakapotenganishwa na kifo. Ayuha nnasu ibadallah, enyi waja wa Allah, Ramadhani imeisha na Idi ni siku muhimu sana, ni siku ya kula na kunywa vya halali, ni siku ya kuwatembelea wasiojiweza, magereza, wagonjwa, kuwapa mkono wa Eid. Taqabbal Allahu minna wa minkum, unawapa mkono wa tahnia kwa kumaliza ibada kubwa ya Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwenye Qur'anul Karim, walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Mmekamilisha idadi yenu ya kufunga, idadi imeshakamilika, Na mkatoa takbira ya siku ya Idi ambayo ni leo, mmetoa takbira kubwa, la'allakum tashkurun. Hii yote ni kwa sababu ya kupeleka shukurani kwa Allah jalla jalalu, aweze kuona ummati Muhammad mazalu bado wapo wanatekeleza yale maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, leo ni siku ya furaha, lakini usifurahi peke yako. Furahi na ndugu zako, furahi na jamaa zako, furahi na masahiba zako. Leo ni siku ya kutembeleana. Watembelee jamaa zako, wapigie simu jamaa zako, wakiwa karibu watembelee, wakiwa mbali wapigie simu. Tayari tumeshapewa muwasalat kuweza kupeana atahnia siku kubwa kama ya leo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ukubwa wa siku hii. Njia utakayokuja nayo isiwe ni njia utakayorudi nayo. Maana yake nini? Wanasema hikma ya siku hii ya Idi, njia uliokuja nayo, mawe ulioyakanyaga, mchanga ulioukanyaga, majani ulioyakanyaga, yanashuhudia kwamba huyu ni mja wa Allah na leo anakwenda kutekeleza ibada ya Allah. Majani pia yanashangilia na kufurahi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ili upate idadi kubwa ya mchanga na changarawe na majani utakayoyakanyaga siku ya Idi, badilisha njia, pita njia nyingine, ili furaha hiyo ienee katika viumbe vyote, mpaka nyasi za leo zinafurahi utekelezwaji wa ibada hii ya Idi na kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahu akbar, Allahu akbar. Ibadallah, leo ni siku ya kuunga udugu. Tuunganishe pale palipokatika, waliogombana wapatane. Mwezi wa Ramadhani yumkini watu walipatana kwa sababu walikuwa wamefunga. Kuthibitisha kwamba mlipatana, mlielewana, basi leo ni siku ya kusalimiana, mjuliane hali, kuondoa vile vifundo mlivonavyo kwenye mioyo yenu. Sawa sawa ni rafiki kwa rafiki, au jamaa kwa jamaa, au ndugu kwa ndugu, au mzazi kwa mtoto, au mume kwa mke wake. Haya yote yafanyike leo, ni siku ya furaha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza yote haya tuyafanye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ahibati fillah, kwa nini usifurahi na kwa nini usitabasamu baada ya kumaliza siku hii kubwa kama ya leo? Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tumefunga Ramadhani kwa salama na amani, lakini salama hiyo na amani iendelee kuanzia leo mpaka mwaka mwingine unakuja, salimina, aminina, mutmainin, tukiwa salama na amani kabisa ndani ya mikoa yetu, ndani ya nchi zetu. Allah alete utulivu wa hali ya juu. Ndugu zangu katika imani, mnatambua kwamba Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni dini ya huruma, Uislamu ni dini ya upendo, na ndio maana kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa akizungumzia ubora wa kumi la mwisho ambalo tayari tumeshaliacha nyuma, Allah akasema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaika waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hi salamun hi salamun hiya hatta matla'il fajri. Amani hiyo, amani hiyo, amani hiyo mpaka alfajiri inachomoza. Allah anatangaza amani ndani ya mwezi wa Ramadhani, kumi la mwisho. Maana yake nini? Amani ile tuendelee nayo katika masiku yaliyobaki, kwani kwa hakika bila amani, bila utulivu, hii swala tusingeiswali katika mazingira haya. Ramadhani tusingefunga katika mazingira yale. Kila mmoja alikuwa yuko huru, anaenda apatakapo, anasafiri sehemu yoyote, anaweka kambi sehemu yoyote, iwe ni mchana iwe ni usiku, anaweka kambi, anafuturu porini, kwa sababu salamun he, salamun he. Allah ametuletea amani. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf wa amanahum min khawf wa amanahum min khawf.
Amani, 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 amani ndio inaleta ibada ikawa na khushu'i na tumaanina. Tuitunze amani tulionayo, tuitunze utulivu tulionao, fi buyutina, ndani ya nyumba zetu, wa fi mujtamaatina, na katika mikusanyiko yetu. Amani imeelezwa kwenye Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala hakukosea kuizungumzia amani kwa sababu tunu yake ni kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi tusiwe miongoni mwa watu ambao watakuwa front line kuharibu atmosphere ambayo Allah ametuwekea. Anga imetaharika, mawingu yanasafiri, nyota zinamemeteka, jua linachomoza na kuzama, mwezi unaandama na kupotea. Yote hayo ni kwa sababu ya maslahi yetu. Ikiwa sisi wenyewe tutajichezea, tutajiharibu na tutauana, tutapigana. Allah ameleta jua kwa ajili yetu, ameleta mwezi kwa ajili yetu, anga hii mnaiona ni kwa ajili yetu, hali ya hewa, upepo mnaoona ni kwa ajili yetu. Sisi lazima tuthaminiane, lazima tuhurumiane, lazima tupendane, tupendane. Ahibati fillah, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Tupendane, tusaidiane, tuhurumiane, waumini kwa waumini, na wale wasiojiweza wasaidiwe, ili tuweze mioyo yetu iweze kupendana, mapenzi yatoke moyoni kabla ya kutokea usoni. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku moja, man asbaha minkum aminan fi sirbi muafa fi jasadi indahu qutu yawmi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayeamka asubuhi fi sirbihi, katika nyumba yake, mtaani kwake, katika jimbo lake, mkoani kwake, katika nchi yake, aminan fi sirbihi, anayo amani, imetangulizwa, kuna amani ya kutosha. Leka umeombwa nguo za kuvaa za sikukuu kwa watoto wako, ni wajibu wako wewe baba wa Kiislamu, usikimbie majukumu. Watoto ni wa kwako, wafanyie shopping. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizqu falyunfiq mimma atahu Allah. Usijikalifu kwamba lazima ninunue nguo za 300,000, 400,000, 500,000. Wewe uwezo wako ni shilingi 20,000, nenda Sido kachague nguo za 20,000. Watoto wako wavae nguo mpya leo, wake zako wavae nguo mpya leo, kila mmoja afurahie tumehudumiwa sisi na familia zetu. Ndugu zangu katika imani, kuna wababa wanakimbia majukumu, na wanakimbia majukumu hayo siku ya Idi panakuwa na ugomvi mkubwa. Mpaka sasa mke wake amenuna, hajamnunulia abaya ya siku ya Idi. Ndugu yangu Muislamu, ukitoka hapa pitia pale Mwanjelwa, tafuta duka linalouzwa abaya, mpe mke wako, na mke pia aridhike kwamba hiyo ndo abaya, sio kijora. Maana kina mama nayo pia wanataka abaya ya 300,000, 400,000, 500,000. Mme wako uwezo wako ni shilingi 50,000, basi akikuletea abaya ya shilingi 50,000 naomba uipokee na wala usiikejeli na kusema kwamba hiyo sio nguo na siwezi kuivaa leo. Hiyo ndio abaya yenyewe. Kinachotakiwa sio abaya ya nje, abaya ya ndani ya moyo, hicho ndio kinachotakiwa. Kwa hiyo Muislamu, mume ulioko hapa na mke wako yuko hapa, ukifika nyumbani fanya utakayoyafanya, lakini mpe mke wako abaya ya moyoni kabla ya abaya ya kiwiliwili, kwani kwa hakika hii ya kiwiliwili ina expire, lakini ya moyoni haina expire date. Baada ya kusema hayo, ahibati fillah, tuwakumbuke sana ndugu zetu, wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, kwa kuwaombea dua, Allah awasamehe, awarehemu, ayafanye makaburi yao kuwa raudhatan min riyadhil janna. Lakini vile vile leo ni siku, usisahau wagonjwa walioko hospitali, nafasi unayo, wapelekee machungwa, wapelekee sabuni, wapelekee pempasiodi za watoto, kuashiria kwamba leo ni siku ya furaha na tunafurahia sote kwa pamoja. Usijibane mwenyewe. Leo ni siku ya kula biriani, ni siku ya kula mandi, ni siku ya kula pilau, ni siku ya kula wali, sio siku ya kula ugali, labda kama umeandikiwa na daktari. Ndugu zangu katika imani, lazima sherehe zisherehekee kwa mujibu wa utaratibu Kwa mujibu wa utaratibu. Na ndio maana zakatul fitri inaletwa mchele na hailetwi mahindi hapa. Kwa hiyo leo ni siku mamnuu kula ugali, leo ni kula kuanzia wali na kwenda juu. Ndugu zangu katika imani, lazima tuyaseme hayo, na hiyo ndio furaha yenyewe. Tualikane kwenda kunywa chai, na ndio furaha yenyewe. Mchana tualikane chakula, ndio furaha yenyewe. Chakula kisibaki nyumbani kwako ukamwaga kwa ajili ya mbwa, chakula kiliwe na ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akhiran, ndugu zangu katika imani, niliambiwa hali ya hewa leo kuanzia saa 5 mvua ndio itaanza kunyesha. Nisirefushe mazungumzo sana, lakini muelewe Ramadhani imeisha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema atakayefunga Ramadhani thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafunga siku 6 za mwezi Shawwal, anahesabika kasiyami dahar, ni sawasawa na mtu aliyofunga mwaka mzima. Ndugu zangu, kuna watu wana kasumba mbaya kusema kwamba nikianza kufunga 6 tu Shawwal, hiyo ndio nimeshajikometi mpaka kufa nisiache, kwa hiyo siwezi kufunga kwa sababu nitajikometi. Ni bora ujikometi kwenye mambo ya kheri kama haya, hata siku ukifa unakufa aliyekuwa wewe tayari uko ni taqiyun, unatekeleza yale ya Allah subhanahu wa ta'ala. Funga ya 6 tu Shawwal ni ya kwetu na wala sio ya mwingine. Kwa hiyo vijana tusitege, tufunge 6 tu Shawwal, imewekwa kwa ajili yetu, ni sawa sawa na mtu aliyofunga mwaka mzima. Kina mama, yale masiku ambayo mlikula mchana wa Ramadhani muanze kuyadhibiti kuanzia leo, ili deni lako ulilipe mapema, usije ukalilipa baadaye, tayari dharura nyingine zitakuwa zimeshafika. Ramadhani ijayo kama uhai upo, siku zimebaki 2, halafu unadaiwa siku 10. Sasa tuangalie madeni yaanze immediately baada ya Ramadhani kuondoka. Baada ya kusema haya, Allah subhanahu wa ta'ala atakabali funga yetu, Allah subhanahu wa ta'ala atakabali amali zetu, Allah subhanahu wa ta'ala atakabali siku yetu ya Eid leo, Allah subhanahu wa ta'ala atakabali sadaka zetu tulizozitoa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل ركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين، وأورثنا الجنة مع المحققين ولا تردنا خائبين. اللهم اغفر أمواتنا وأموات المسلمين، اللهم أبدلهم دارا خيرا من ديارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. تقبل الله منا ومنكم، كل عام وأنتم بخير.
بخير، جزاكم الله خير.
Chukua zote mbili. Tuwadake watu.
Mubarak, Eid Mubarak. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufikisha hapa tulipo. Sisi ni wakina nani ambao leo Mwenyezi Mungu ametufanya tumeswali siku ya Eid. Wangapi ambao wameenda mbele ya haki, ambao tu ndugu zetu, jamaa zetu pamoja na umati wake Mtume Muhammad, lakini bado sisi Mwenyezi Mungu katujalia kuweza kusali siku ya Eid. Ninachoweza kuomba Waislamu wenzangu na hasa umati wa Mtume Muhammad ni kwamba tuendeleze upendo na amani kama jinsi Mtume wetu Muhammad alivyoelekeza na jinsi alivyoifanya dini yetu, kwa maana hiyo ni dini ya upendo na amani. Mwenyezi Mungu ametusihi tupendane Waislamu, tushirikiane pamoja, tule pamoja, Kila kwenye jambo letu tuweze kujitokeza na kuweza kushirikiana sisi kama Waislamu. Leo hii unakuta Muislamu anajifungia nyumbani kwake na familia. Leo Muislamu hataki kutembelea ndugu zake. Leo Muislamu anapika chakula anakimwaga, wakati wako watu ambao wana mahitaji. Mwenyezi Mungu ametuelekeza kuna wale watu ambao wana mahitaji. Mwenyezi Mungu amesema tuwaite, tule nao, tuongee nao. Hajakataza kusema tusaidie marafiki zetu wa kila siku, lakini ameona, ameweka kabisa fungu. Kuna wajane, kuna watoto yatima, kuna wale wasiojiweza. Wote hao Mwenyezi Mungu ameweka kwenye fungu moja, kwa ambaye wewe kidogo umejaliwa unaweza ukawaita na kuweza kula nao Idi pamoja.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Isa Haruna Mpili. Naam, alhamdulillah, namshukuru Allah leo tumeswali Eid el-Fitr. Namshukuru Allah baada ya kufunga masiku 29 leo tumefurahi. Leo ni siku ya kufurahi kama alivyotuhusia imamu wetu kwamba leo tufurahi, tukaribishane na tuwatembelee wagonjwa, mayatima na maskini. So yote kwa yote, imamu wetu leo ametukumbusha alhamdulillah kwamba tutunze amani yetu, kwa sababu panapo amani ndipo kwenye maendeleo ya kila kitu. Pasingekuwa na amani leo tusingekuwa hapa, pasingelikuwa na amani tusingeswali Idi. So nawatakia Waislamu wenzangu wote Idi Mubaraka kwa kuambia takabbalallahu minna wa minkum. Shukran jazira.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa jina naitwa Leila Manga, niko Mbeya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia tumemaliza salama alhamdulillah. Na leo tumeswali siku ya Idi hapa katika uwanja wa airport. Alhamdulillah, Allah ametujalia tumemaliza salama. Salamu zangu zaidi ziende kwa ndugu zangu wakiwa Njombe. Wa kwanza anaitwa Lukumani Ndoa na wa pili anaitwa Daudi Mwakianjala. Nawatakia Idi njema na karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amina binti Mwana, natokea Mbeya Uyole. Alhamdulillah, leo tumesherehekea sikukuu yetu ya Eid el-Fitri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kufanya kwa amani, tumemaliza ibada yetu kwa amani. Tunawatakia pia ndugu zetu katika nchi nzima hii washerehekee Idi hii kwa amani, kwa upendo, tushirikiane, tusaidiane. Kikubwa pia tupendane, amani pia iwepo. Alhamdulillah.
Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Shadhira binti Rajab bin Suleiman, natokea Mbeya Uyole. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuianza Ramadhani kwa kheri na kumaliza salama. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuamka salama siku ya leo ya Idi na kuweza kufanya ibada salama mpaka kumaliza. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Tunawatakia Waislamu wote Idi Mubaraka, Tanzania nzima washerekee Idi Mubaraka kwa amani, wafanye mambo ambayo Allah Subhana wa Ta'ala ametuamrisha na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala ametukataza katika siku hii ya leo ya Idi tuachane nayo, sio leo tu, maisha yote kwa ujumla, kama vile Allah Subhana wa Ta'ala anavyotuhimiza katika Qur'ani tukufu, anatuamrisha tufanye mambo yaliyokuwa ya kheri na tuache yale yote yaliyokuwa ya shari. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Binasma Mwaliambi. Leo ni siku ya Idi.
Waislamu wote tufurahi kwa amani, tuache yaliyopita. Kama uliacha dhambi, uliacha kunywa pombe, uliacha uongo, inabidi tuendelee na swala hilo ile kuanza kumcha Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kila la kheri, kwa kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika mwezi huu kuna mafunzo ya aina nyingi ambayo tumeyapata. Katika mafunzo haya yamehimiza sana upendo, amani na furaha. Jambo hili ni jambo tunu, linahitajika kuliheshimu na kulitunza. Sisi tunashukuru kwa kupata ibada katika nafasi ya salama na amani. Kila mtu amefanya ibada yake kwa utulivu na amani. Jambo hili ni jambo la kuenziwa. Limeanza tangia kwa wazazi wetu, wametuenzi kutupa hili tunu mpaka sisi na vizazi vyetu sasa tuna enjoy na hii tunu. Niwashukuru Waislamu wenzangu ambao leo tumepata fursa ya kusali Idi na kesho wenzetu wengine watapata fursa ya kusali Idi. Jambo hili halina mgogoro, ni mambo ya kawaida, kila mmoja anavyopokea na anavyolielewa. Kwa jambo hili ni jambo jema, tutapata siku mbili badala ya siku moja ya kusali Idi. Lakini kama nilivyosema awali, amani ndio imetufurahisha leo. Tumekaa katika viwanja hivi kufanya ibada kwa sababu ya amani. Tunategemea na kesho na siku zijazo kuwa amani itaendelea kudumu. Hivyo basi niwahusie wale wote ambao hii tunu wanaiona kama kitu cha kuchezea, wasikichezee. Kukienzi na kukitunza mpaka saa hizi ni kazi kubwa iliyofanywa na wenzetu waliotangulia na sisi wenyewe. Basi niwashukuruni sana kwa pamoja kwamba tuendelee kuitunza amani hii. Lakini katika jambo hili la leo tuwaombee pia viongozi wetu. Mwenyezi Mungu awajalie hekima na busara, waendelee kutuongoza vizuri kama wanavyotuongoza. Tuhakikishe kwamba maendeleo tunayapata haya tunayaenzi, tunayathamini bila kuyaharibu. Tuyaenzi sana, hatuwezi kupata kila siku. Nashukuru sana. Idi njema. Shukrani. Asante.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Leo ni siku kubwa, ni siku ya Idi, Idi Mubarak. Tumefurahi sana kusali katika viwanja hivi vya airport. Idi imeenda kwa vizuri kama tulivyopanga kwa wakati, na alhamdulillah mvua Mwenyezi Mungu ametustiri haikuwepo. Kwa hiyo tumesali kwa vizuri, na alhamdulillah leo katika hotuba yetu ya Idi tumekumbushwa sana kuwafariji watu ambao walikuwa wapo katika mahospitali, wapo katika sehemu mbalimbali, magereza na wapi, twende tukawatembelee, tuwape moyo, tuwatunuku na vile ambavyo sisi Mungu ametujalia ambavyo wao hawakuwa navyo, ili na wao wapate furaha, wapate kusherehekea Idi kama tunavyosherehekea sisi. Na tumekumbushwa sana kuwaombea wale waliotangulia mbele ya haki, ili na wao Mwenyezi Mungu huko walipo awafanyie wepesi kama sisi waliokuwa nayo. Pia tumekumbushwa sana katika swala la amani, tumekumbushwa sana tuambizane kutunza tunu ya amani yetu ya Tanzania. Tusiwe watu wenye kuchochea habari ambazo sio nzuri tukaharibu amani yetu. Tuwe watu ambao wenye kudumisha na kuenzi amani tuliokuwa nayo ili tuweze kwenda mbele, na tusiwe watu wenye kurudi nyuma, na tuwe watu wenye kuhisani na kufurahia yale ambayo yameshafanywa tayari na serikali yetu, ambayo yamefanywa na viongozi wetu, ili wapate na wao nguvu ya kuongeza juhudi kufanyia mengi ambayo yanakuja. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.